Tumefurahia, tumekuja kufurahia kwa ajili ya Mungu amefanya mambo makuu kwa hii boma ya Sokoro na baba na wote. Asante kwa maana Mungu amefanya mema, ametupea watoto mapacha. Ndio mmetuona hivi, tumekuja kufurahi pamoja na hawa wenzetu walipata mapacha kina Mohoria na Lydia. Tunafurahia sana. Sisi tulifurahia sana, tukafanya. Mungu abariki, ni wa neema, Yesu ni wa neema. Ni wa neema Yesu.
Shamba jua ikiwaka inakauka, na wakati wa mvua maji yanajaa. Sasa chakula hakuna. Sasa huyo mtoto yangu kazi ikakwisha, na wakati wa kazi ilikwisha, sasa hana pesa ya kununulia watoto maziwa. Sasa watoto wanalia kila siku, hakuna pesa. Na wakati huu huyo mtoto amepata hao watoto watatu. Sasa hawana chakula. Baba ya watoto hana kazi, kazi imekwisha, anakaa bila kazi. Sasa hakuna chakula, kuna pesa ya kuwalea, wako na njaa namna hiyo, wanalia usiku, kila usiku wanalia.
Sasa hao wanne sikutarajia hata kupata watatu. Nilienda hosi, madaktari wakaniambia watoto ni wawili, lakini wakati nilienda kupata hao watoto nilipitia CS, wakatoa watoto wawili, tena wakasema kuna mwingine, wakamtoa mwingine, sasa wako watoto watatu. Na watoto wote sasa ni 7. Na njia ya kulinda hao watoto imekuwa ngumu kidogo. Nimelea hao wengine kimungumungu hivyo, lakini sasa hao watatu imekuwa shida sana. Hao watatu hata kunyonya imekuwa shida, maziwa haitoshi, na hakuna njia ingine na hakuna chakula ingine nitaweza wapea. Na ninaomba mwenye ako na roho mzuri ya kusaidia aweze kutusaidia ili tuweze kulinda hawa watoto. Hata bwana wangu alikuwa na kibarua, lakini sababu ya hii COVID-19 hiyo kibarua yake iliisha. Bwana wangu alikuwa anafanya kazi Nairobi, lakini vile COVID-19 ilikuja, tangu mwaka uanze, kutoka Januari hana kazi. Kazi yake ikaisha, sasa ako nyumbani. Tuko tu hivyo, yani hakuna kitu ingine chochote tena tunategemea.